Baadhi ya wadau na hasa vyama vya kutetea maslahi ya walimu KNUT na KUPPET wamekuwa wakieleza kutoridhishwa kwao katika mfumo mpya wa kutathmini utendakazi wa walimu, wakihoji huenda ukatumiwa kuwakandamiza walimu. Pia wamekuwa wakishikilia kuwa tayari walimu wanatathminiwa kupitia mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE. Hata hivyo, tume ya TSC inashikilia kuwa shughuli hiyo ni ya kipekee katika kuboresha utendakazi wa walimu chuoni.
This is in no way meant to punish teachers. And like you have heard, this country has a shortage of teachers. TSC is not about to start sacking teachers because they have appraised them or they are under performance contract. I think what we would want is to strengthen the teaching service that we already have in place.
And I'll give you very few minutes to be in the
Kila mwalimu atatakiwa kutathminiwa kupitia vigezo 7, vikiwemo uwezo wa mwalimu kutumia ujuzi wake kufunza wanafunzi, ambayo itachukua asilimia 25 ya matokeo yake. Kigezo kingine ni utumizi wa muda, mwalimu akikadiriwa jinsi atakavyozingatia muda darasani. Jinsi mwalimu anaonyesha ubunifu wake katika kufundisha pia kutaathiri matokeo ya tathmini ambayo itafanywa kila miezi mitatu, jumla yake ikiangaziwa mwishoni wa mwaka.
With the director here.
Tayari kaunti mbalimbali kama Nyeri zimeanzisha juhudi za kuhamasisha walimu wakuu ambao wataongoza shughuli hiyo katika shule za msingi na za upili.
You see, when I'm being appraised, I'll indicate my gaps as, for example, leadership and so on. And so I'll take the leadership pathway. If I want, there are those teachers who are very good. And these are also the teachers we are saying, if you don't want now to be a principal, but you want to rise professionally, you can get to the highest job group, but you take a pathway, say, in pedagogy and content in your subjects and so on.
Lakini walimu wakuu watakuwa na kibarua kigumu zaidi. Kando na kusimamia kutathminiwa kwa walimu wake, mwalimu mkuu atahitajika kuwajibikia utumizi wa fedha, kuonyesha juhudi za kupambana na ufisadi, utoaji huduma, pamoja na jinsi viwango vya utendakazi bora vinadumishwa miongoni mwa vigezo vingine. Hata hivyo, kwa mujibu wa nakala ya kuwatathmini walimu, endapo mwalimu yeyote ataonyesha matokeo mabaya ya shughuli hiyo yakifuatana, mwalimu wa aina hiyo huenda akaachishwa kazi baada ya mfumo stahili kufuatwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.